Naitwa Minata Adolf Shamke, mkurugenzi wa Natas Entertainment. Kilichotuvuta siku ya leo kuja uwanjani ni kushabikia au kushangilia timu yetu ya Fountain Gate. Sio kidogo tumeumia, lakini sio mbaya. Tunaendelea kujifunza kutokana na makosa. Tunatarajia mazuri zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutajifunza kulingana na makosa. Hivyo tunatarajia mengi mazuri yajayo. Tunatarajia mengi mazuri kutoka kwa Fountain Gate. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeona ni timu nzuri na wanajitahidi sana kucheza uwanjani. Kwa hiyo tumefurahia uchezaji wao na tumeenjoy, tumeona wanajituma sana uwanjani. Kwa maana hiyo walivyoanguka siku ya leo, sio kwa mara nyingine wataweza kuanguka. Mara nyingine tunategemea ushindi mkubwa zaidi. Tumekuja na warembo kama mlivyowaona, warembo wako moto moto na sasa wapo kambini. Tunatarajia kufanya kwanza shindano letu tarehe 16 mwezi wa 11. Niendelee kuwakaribisha sana sana wapenzi wangu wa mji wa Babati, mkoa Manyara na Tanzania kwa ujumla. Karibuni sana. Ndio kama hivi tunawaleta uwanjani kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kupenda michezo zaidi, maanake hata na wenyewe hapo kwenye kipengele hicho cha michezo.
Kwa jina naitwa Rose Dickson Makisha, nina umri wa miaka 22 na ni mshiriki wa mashindano ya Miss Tanzanite Manyara 2024.
Umejisikiaje leo kuja kutazama mechi live Fountain Gate na Pamba?
Nimefurahi sana kwa sababu hata mimi pia ni mwanamichezo. Nimefurahi kupata nafasi ya kuja kushuhudia mchezo mwingine wa mpira wa miguu. It was a nice experience kwa kweli. Nimefurahi. Nimejifunza kutokukata tamaa kwa sababu kwenye msimamo wa ligi Pamba Jiji walikuwa mwishoni, lakini Fountain Gate walikuwa mwanzoni mwa msimamo. Lakini leo Pamba Jiji hajakata tamaa, japokuwa alianza kuongoza Fountain Gate, Pamba Jiji walikuja kwa kasi na wakafanikiwa. Hiyo ni nguvu moja hapo. Yaani nimeona mapungufu kote kote. Kwa upande wa Fountain Gate ni kama washambuliaji, ni makosa machache tu. Mshambuliaji walikuwa hawako sharp, kulikuwa hamna connection between washambuliaji pamoja na goalkeeper wao, na pia mabeki na goalkeeper Fountain Gate. Na kwa upande wa Pamba Jiji kosa lilikuwepo mara chache kwa sababu katikati kwenye upande wa kiungo ndo nimeona makosa sana, ila tuwapongeze, wamejitahidi. Nikianza na timu yangu ya nyumbani Fountain Gate, kwanza kuna Makame, ni beki mzuri sana na mkubali mno. Pia kuna Ambundo. Au nahisi ndo wachezaji wanaonivutia sana kwa Fountain Gate. Tukienda kwa timu nyingine kwa upande kwa mfano Yanga, kuna Pacome Zouzoua, kuna Djigui Diarra, kuna Abdul Baka, yani wachezaji wanaonivutia. Tukienda Simba, kuna Deborah Fernandez, kuna Chezaua, ni wachezaji wazuri. Tukija Singida Black Stars kuna Gwede aliyetoka Yanga, ni mshambuliaji mzuri. Nahisi ni hao tu. Okay. Mimi ni shabiki wa Fountain Gate, ndio maana nipo hapa kwa support Fountain Gate. Ila apart from Fountain Gate napenda kuangalia Yanga kwa sababu na imani hizi timu nyingine zinajifunza kwa wale wakubwa.
Kwa majina naitwa Jennifer Paulo Mari, nina umri wa miaka 22, ni mshiriki wa Miss Tanzanite kwa mwaka huu 2024. Niko hapa uwanjani leo kushuhudia mechi ya Fountain Gate pamoja na Pamba Jiji. Kwa hiyo tumekuja kufurahia mchezo, sisi ni wana michezo. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana kwa sababu tumefurahia, ni michezo, mamisi tunapenda michezo. Nimefurahia sana kwa kweli. Nimejifunza kutokushindwa na kutokukata tamaa. Katika kutokukata tamaa tunajifunza kwamba katika mchezo kama wa leo ulivyokuwa unacheza, kwa upande wa Fountain Gate hawakupata ushindi, lakini tumeona jitihada zao, kwa sababu kushindwa pia ni ushindi tosha, kwa sababu katika michezo kuna mawili, kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo ukikubaliana na yote tutaweza kusonga mbele. Kambini kuko vizuri sana, tunaendelea vizuri na mazoezi, tunaandalia vitu vizuri ili mje kushuhudia katika ukumbi wa Kisora Hall Babati tarehe 16. Mnakaribishwa. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 10,000 na 100,000 VIP. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana, mambo ni mazuri, tunaendelea na maandalizi.
Kwa majina naitwa Eva Godwin. Ni madam wa Miss Tanzanite Matron, I mean Miss Tanzanite 2024. Kambini kwa kweli tunaendelea vizuri, tunawashukuru wadhamini wetu, wamejitahidi. Mazingira yamekuwa rafiki kwa warembo, ulinzi wa kutosha. Kwanza kabisa mrembo ni lazima awe na nidhamu. So nidhamu ni kitu cha kwanza kwa warembo wetu. Lakini pia wawe viongozi, viongozi bora wakitoka hapa wakae viongozi kwa wenzao. So kwa watoto wa kike tu na watu wengine, kwa sababu pia urembo ni uongozi, ni fursa.
Na kila kitu. Yeah. Kwanza kabisa jamii inapaswa kuwaamini warembo kwa sababu warembo wanatumika sehemu mbalimbali. Mrembo anaweza akaitangaza nchi, mrembo anaweza akatangaza kitu chochote. Kwa mfano sasa hivi kuna warembo mbalimbali kama hawa Miss Tanzanite pia ni moja kati ya warembo ambao wanatangaza madini ya Tanzanite. Yes, lakini pia wanaotangaza mkoa wa Manyara. Yes, kwa hiyo jamii inapaswa kuwaamini, wasichukulie urembo kama ni kitu kibaya uuni, I mean. Yes, hivyo tu, uaminifu. Katika kuelekea kwenye shindano la Miss Tanzanite 2024, nawakaribisha tarehe 16 pale Kisora Hall, wachukue tiketi, mambo ni mengi, wasanii watakuwepo wa kutosha. Pia lakini kutakuwa na viongozi, kutakuwa na mkuu wa mkoa wa Manyara, yes, Queen Sendiga mheshimiwa wetu. Yes, wachukue tiketi, zinapatikana Natas Main Supermarket, lakini pia unaweza uka DM page ya Miss Tanzanite Manyara 2024, una DM pale kama unahitaji tiketi, then tunakuletea tiketi. Ni shilingi 10,000 kwa 100,000. 100,000 ni VIP, 10,000 nomo ni 10,000. Kwa hiyo tunakaribisha sana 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 sana.